Out. Changanyikiwa. Maandiko yanasema I will put confusion to your enemies. Changanyikiwa. Changanyikiwa. Quickly. Quickly. Do it. Do it. How many are you? Touch. Come out. Toa mizigo. Toa. Toa. Mko wangapi? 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 Mia ngapi?
Ilikuwa milioni 1 na 9.
Milioni 1 na Eh?
Wamekatoa wengine. Wengine wakabaki.
Milioni 1 na ngapi?
Na 9.
Na 9. Mnafanya kazi gani?
Tumemwibia vitu yake.
Yeah?
Tumemtumia usherati wa umaskini, magonjwa, tulimwibia masomo.
Ehe.
Tukamletea umaskini, tukamtoa kwa ndoa yake, tukamtoa asikae na watoto wake.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ametoroka mzee wake.
Ni malaya?
Fanya usherati.
Anafanya?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Mlimpeleka wapi?
Hapana. Amekaa Nairobi hapa.
Na anafanya kazi gani?
Anafanya kazi ya nyumba.
Eh. 1 million and 9. Na mnafanya watu namna gani?
Nampea umaskini na magonjwa.
Mnapitia, mnaweka kwa watu? Eh?
Hapana.
Mnaweka kwa nani?
Watoto wake ni wagonjwa wote.
Wote?
Wote.
Goja.
Wote.
Mnatumia yeye kama nini?
Wote.
Na kanisani mlifanya nini Jumapili? Mliiba nini?
Jumapili haendangi kanisani.
Eh?
Aliacha kanisa.
Haendi.
Alianguka kabisa.
Na kwa baa?
Alianguka, haendangi kwa baa.
Anaenda wapi?
Hajaikanyaga kwa baa.
Anaenda wapi?
Hakuna.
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 1 million.
Hakuna.
Mko 1 million. Mkubwa wenyu ni nani?
Mkubwa ni wagonjeke tu.
Wagonjeke?
Wagonjeke tu.
Na wale wako hospitali? Eh?
Wagonjeke tu.
Eh?
Akuwe tu akitembea akitangatanga.
Eh.
Alafu watoto wake wote wagonjeke tu.
Eh.
Alafu jamii yake yote ishe kabisa, iangamie kabisa, iangamie.
Jamii yake na majirani.
Iangamie yote. Yote, majirani hapana.
Hamwezi kuta majirani.
Hapana. Nataka watoto wake na bwanake na yeye mwenyewe.
Hamuna kibali. Na watu wa kwao.
Aangamie na watu wa kwao wote.
Peke yake.
Peke yao waangamie kabisa.
Muwamalize.
Waende waishe. Waishe wote.
Mtawaua na nini? Mtawaua na nini?
Waishe. Tunawaua tuna maugonjwa.
Maugonjwa.
Tunawatumia maugonjwa kabisa.
Eh.
Wanagonjeka.
Chukua mizigo yako. Piga nduru. Come on. Come on. Come on. In the name of Jesus, I set the lady free. 1 million and 9. Nataka kukufundisha kwamba wanafanya kazi kwa hiyo region kama mi. Oh my God. Haya. Come here. Come. You, hallelujah. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. Oh, Jesus. Lord, we thank you. Lord, we thank you, Jesus. Thank you, mighty God. Thank you, Holy Spirit of the Lord. We praise your name. We give you honor and the glory. Thank you. I speak healing in your body, in your spirit. Habari zako. Kwa majina yako.
Naitwa Dina.
Tumia hii yangu. Kwa majina yako.
Naitwa Dina.
Dina.
Ndio.
Shida yako ni nini, Dina?
Shida yangu?
Unafanya kazi ya nyumba?
Ndio.
Uko na watoto?
Ndio.
Wangapi?
4.
4.
Ndio.
Na ni wagonjwa?
Wa vijana peke yao ndio wagonjwa.
Ehe.
Niliwacha na baba yao.
Ehe.
Sasa nimepigiwa simu naambiwa jiga zimewakula.
Jigas?
Ndio. Hawezi tembea, hawezi enda shule.
Wako wapi sasa?
Wako na baba yao Western.
Wewe ni wa Western?
Ndio.
Na wewe unafanya kazi ya nyumba hapa?
Ndio, ndio.
Okay. Mliwachana na bwana yako lini?
Mwaka jana mwezi wa 4.
Mwaka jana.
Ndio.
Kitu gani kilifanya mkosane?
Nilisikia tu nitoke kwa nyumba, yani ilikuwa tu kisirani ndogo ndogo, mimi nikaona tu ni heri nitoke kwa hiyo nyumba.
Ilikuwa mambo ndogo ndogo tu.
Mambo ndogo ndogo tu.
Ukasikia wachana na hii nyumba.
Nikasikia tu niwachane na hiyo nyumba.
Ukaja Nairobi.
Ndio.
Ukaandikwa.
Ndio.
Okay, sasa umeishi ukisumbuka na shida gani?
Sasa kwa maisha yangu yote sijawahi kuwa tu na amani vizuri, kwa maana vile nilioleka nimekuwa tuna maisha ya shida shida. Hata kijana wa pili vile nilijifungua alikuwa mtoto wa afya, mtoto mzuri. Kufika miaka 6 hivi akatokezewa na pepo fulani.
Akaanza kunyonga nyonga mtoto, usipomshikilia kitu anasema mama, ona huyu mwanamke anakuja kuniita ananiambia twende na yeye, usipomshika mtoto anatoka mbio anaanza kukimbia. Sasa ilikuwa inabidi nikae nishike mtoto, ni kazi yangu ilikuwa tu kuchunga ule mtoto nisimwachie nafasi.
Kutoka hapo ndio ukapata hii ya kuachana na bwana yako.
Kutoka tu hapo ndio nikaanza kusikia sijisikii na ndoa kabisa. Sasa mimi nilikuwa tunakaa maisha yani ya kujilazimisha kwa ile ndoa, lakini sikuwa najisikia na ile ndoa. Kwa nasikia tu nitoke mimi niende nifanye kazi.
Okay, now na watu wako wengine ni wagonjwa, familia yako
Kwetu mimi nililewa ujombani, sikuwa na baba, mama yangu hakuwahi oleka. Alafu nyanya yangu akuzaa mama yangu, alizaa watoto 11, wote wamekufa, amebaki na kijana moja. Huyo kijana aendange nyumbani.
wanauawa na nini?
Wanagonjeka tu wanakufa, wanagonjeka tu wanakufa. Sasa shosha amebaki tu na kijana mmoja peke yake, ndio kijana aendange nyumbani.
Na kwa mama yako?
Kwa mama yangu tuko tu watoto wawili, mimi na kijana mkubwa. Sasa mimi ndio mdogo.
Okay. Oh, sasa uendage kanisani ulianguka?
Nilianguka, nilikuwa naendanga kanisani lakini nilikuwa mshirika, hata nilikuwa nafunga kukula na kukunywa, naomba kabisa hata mtoto wangu kuponywa ilikuwa kuomba na kufunga kukula na kukunywa.
Ulikuwa mshirika mzuri.
Lakini kuna mama mmoja akanikujia akaniuliza, "Hey, Mama Josephat ulipeleka wapi Josephat mganga gani? Hata mimi niende huyo mganga akaweza saidia mtoto." Nikamwambia mimi hakuna mganga mwenye niliendea. Kuanzia tu hapo nikaanza kusikia kama narudi nyuma, hata kuomba siwezi omba, kuimba siwezi imba, hata kwa kwaya siwezi enda kwaya, nasikia tu nikae kwa mlango nisifanye chochote. Kuanzia hapo alafu nikarudi nyuma kabisa, hata kanisani ni karibu miaka 2 sasa sijakanyaga kanisani.
Ukilala unaota nini?
Usiku nalalanga tu naona ni kama mtu ananitembelea, watu wananiita, ni kama naota tu wale wa mama zangu wenye wamekufa. Wananiambia wewe mbona wewe ni mtoto mdogo unataka kusucceed kwa maisha yako na sisi tulishindwa kwa maisha yetu.
Unafanyaga usherati?
Hapana, nilikuwa tu yani sikuangi na nilikuwa na rafiki ni wawili watatu, lakini sijai kuwa kwa mlevi ama nini, hapana.
No, lakini mwanaume kama wawili watatu.
Wanaume nakuanga nao wawili watatu hivi wa marafiki.
Hawa ndio ni wa mwili. Na sasa kuna ukimwi unafanyaga namna gani? Ama unatumia kinga kwa wote hawa watatu?
Natumianga kinga.
Sasa nataka nikusaidie na nini?
Sasa mimi naomba tu niombe Mungu anisaidie kwa maisha yangu, watoto wangu wapone. Mimi mwenyewe kipawa yangu ya kuomba na kushukuru Mungu na kuinua Mungu irudi, nirudi kuwa mtumishi wa Mungu vile nilikuwa. Shetani aache kunitumikia na ile mapepo yenye nakuja kunisunguka akina mama zangu akiniambia sita succeed kwa maisha yangu.
Ukitaka kurudi kwa nyumba yako,
Ndio.
nataka Jumapili mkuje na Masi ndio uende ulete hiyo watoto ni waombee.
Ndio.
Sawa, sema Bwana Yesu, nilianguka, nisamehe, nirudishie wokovu.
Bwana Yesu, nilianguka, nisamehe, nirudishie wokovu.
Kufunga na kuomba na kuimba nyimbo za kwaya na kukutumikia.
Kufunga na kuomba na kuimba nyimbo za kwaya na kukutumikia.
Bariki bwana yangu na watoto wangu.
Bariki bwana yangu na watoto wangu.
Kuanzia leo pesa isikosekane kwangu na baraka.
Kuanzia leo pesa isikosekane kwangu na baraka.
Hata leo leo nitapigia bwana yangu simu nimwambie tumebarikiwa kwa jina la Yesu.
Hata leo leo nitapigia bwana yangu simu nimwambie tumebarikiwa kwa jina la Yesu.
Father, in the name of Jesus Christ, I want to thank you because you are the King and God Almighty. There is no another God like you. Lord, we thank you. Bwana Yesu, kumbuka huyu mama na bwana yake, na achilia baraka kule nyumbani kwao. Hata akitoka hapa awe na baraka kwa anga. Sante maana umemtendea. Amen. Bwana yako anafanya kazi gani?
Kazi. Alikuwa anafanya kazi Nandils. Ugonjwa ikakuja ikaingia kwa macho yake. Sasa sasa ako tu nyumbani amekaa tu na njaa.
Sasa ninataka nikupatie pesa umtumie awalete hapa. Kwa vile kule unafanya kazi hawawezi kulala huku, mimi nitawapatia mahali pa kulala. Sawa?
Asante.
Wafike hapa juma ngapi? Mtumie 4,000. Umwambie oh my God. Thank you Jesus. Hallelujah. Oh. Mtumie 4,000, mwambie alete watoto. Ya, nataka kuwaona. Nataka kuwapa zawadi hata bwana yako. Nataka kuona huyo mtu amekuandika. He's a good person. Kuja. Simama wewe na watoto yako. Ulienda ama mzee amekuja?
Nilienda tukakuja wote, sisi wote. Lakini sasa sijui vile ilikuwa, mzee amepotea, sijui penye yako sahi.
Mumekuja na mzee vizuri kutoka wapi kule?
Kutoka Western.
Western ni wapi?
Luanda, sehemu za Luanda huko.
Nilikupa tikiti umtumie, ukaona uende.
Niliona hawezi kata nini ya watoto sababu macho yake inatoa usaha na damu. Sasa nikaamua mwenyewe niende sababu hawezi beba watoto. Sasa na damu.
Macho inatoa usaha Mami, huyu ni mfanyikazi wako?
Ndio.
Oh, God bless you. Ilikuwaje siku hiyo ukampa nafasi akuja kwa kanisa? Uliona nini kwake?
Alikuwa anapigiwa simu kutoka nyumbani vile watoto wake wamekulwa na jiggers. Na akanielezea story ya hapo kwao kwa boma vile kuna mama alimtisha akamwambia hatakaa kwa hiyo nyumba bila mama mwingine hapo. Akamwambia hii nyumba itakaa wanawake wawili. Bwanake akaleta mama mwingine mzee.
Wakae naye pamoja.
Akawa ni mzee kumshinda. Yeye akasikia hawezi kaa akatoka.
Ukamwambia kuja, sasa ni shida gani hiyo?
Ndio nikamwambia anahitaji deliverance na nikamuonesha CD zako za deliverance ndio akakubali.
Oh my God. Sasa uliniambia watoto hawasomi kwa sababu ya jiggers.
Ndio.
Hebu huyo anakanyaga nguo kwa sababu ya hiyo. Hebu toa. My God. Oh Jesus. Eh?
Kwa makalio.
Makalio kuna jiggers.
Huyu ako nazo mpaka kwa makalio huko.
Huyu.
Hata jana nilimtoa kwa ile kitu yake yenye nakojolea pia dudu zilikuchika zilikuwa. Ndio.
Mami, Mungu akubariki. Ya, umefanya kazi nzuri. Alikwambia nimempatia pesa aende akawalete.
Ndio.
Watapelekwa kwa hospitali saa hizi wapewe dawa alafu wawekwe kule Shilo. I think sababu hatutaki kukuwekea mzigo, wote tutawalisha kwa wiki mbili until tuone wamepona hizi vitu. Nani atatake care? Baraka yuko wapi? Mulu na Baraka na Simon yuko wapi? Ya, sasa hawa mtachukua mtapeleka hawa hapo kwa nini hospitali after tukimaliza. Ya, hata they have no, hawa wahitaji injili ingine, but because of you tukifika mahali katikati pale mtawachukua muwapeleke hapo, chairman utaangalia what they need. Alafu kesho wafanyiwe shopping, wapelekwe kule Shilo, kuja mpelekwe hospitali, wapelekwe saa hizi, wakule kwanza, wapeleke pale wakule vizuri. Si unaona? Unaona? Sasa si unaona? Unaona? Oh my God. Wapelekwe wakule, alafu hata hamuna haja ya kusoma leo, mlisoma mingi. Wapeleke wardrobe pale, nafikiri watapewa madawa. Then yeah, mama chukua mfuko yako. We umesoma, tumesoma yako,
Ninakupenda.
Unajua ninakupenda, unajua ninakupenda, unajua ninakupenda.
Ulisema nikutafute,
Ulisema nikutafute, ulisema nikutafute, ulisema nikutafute.
Maisha yangu ni muujiza.
Maisha yangu ni muujiza, maisha yangu ni muujiza, maisha yangu ni muujiza.
Nisikilize kama mtoto,
Nisikilize kama mtoto, nisikilize kama mtoto, nisikilize kama mtoto.
Nisikilize kama mtoto,
Nisikilize kama mtoto, nisikilize kama mtoto, nisikilize kama mtoto.
Bila wewe sitayaweza,
Bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza.
Ulisema nikutafute Mungu, ulisema nikutafute,
Ulisema nikutafute, na ulisema nikutafute.
Ulisema nikutafute,
Ulisema nikutafute, na ulisema nikutafute, na ulisema nikutafute.
Alone, my Father. Be alone, my
Father. Be alone, my Father. Be alone, my Father.
Mwambieni Bwana asante wanadamu.
Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante.
Mwambieni Bwana tawala maisha.
Mwambie Bwana tawala. Mwambie Bwana tawala. Mwambie Bwana tawala.
Semeni Yesu ni Baba.
Semeni Yesu ni Baba. Semeni Yesu ni Baba. Semeni Yesu ni Baba.
Aliona tunawindwa
Baba. Aliona tunawindwa. Aliona tunawindwa. Aliona tunawindwa.
Akamwambia mwana shuka kule.
Baba akamwambia mwana shuka. Akamwambia mwana shuka. Akamwambia mwana shuka.
Aliposhuka nilipona Baba.
Baba aliposhuka nilipona. Aliposhuka nilipona. Aliposhuka nilipona.
Haya, wamevaa viatu. My God. Haya, hebu simameni. Unatazama katika televisheni yako sasa, hapa kuna muujiza. This is a big miracle. Angalia wamevaa viatu. Hello. What happened? You look different. Unasikiaje?
Nasikia niko na furaha, nashukuru Mungu.
Ulipata bwana yako?
Ndio.
Mzee, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Hata unaonekana tofauti. Macho ilienda.
Macho ilienda.
Sasa watoto wako wakoje?
Watoto wako sawa. Sasa wanatembea, wanacheza, wako huru, wanajisikia kabisa. Hata mimi mwenyewe nasikia nashukuru Mwenyezi Mungu kwenye amenitendea kwa maisha.
Wamevaa viatu?
Ndio, wamevaa viatu.
Thank you very much. God bless you. Mmekula mkate leo?
Ndio.
Mmekunywa chai?
Ndio.
Thank you.